Nyadundo ache ulimbukeni. Mimi namsihi, ni mdogo wetu, ache ulimbukeni. Unajua ukiwa mshamba na ukawa limbukeni, ukichukua ushamba na ulimbukeni ukaviunganisha unakuwa zezeta. Ukichukua ushamba na ulimbukeni ukaviweka kichwani mwako unakuwa zezeta. Bwana mdogo Nyadundo ameshakuwa zezeta. Kwa nini nakwambia hivyo? Yule Yolo sio maskini, Yolo ana fedha. Hayo magari ya anao nyumbani kwake kayapaki uani. Tena sio hiyo range ya mwaka wa nyuma, sababu ile range ya mwaka wa nyuma kabisa haina mchongo kwanza. Alafu ile range sio ile range imebandikwa plate number fake. Ile sio OG, ile ni plate number fake. Yaani ameenda amechola kuandika tu Yolo. Akachukua range ya watu akaenda kubandika kile kibao. Haya, nikuulize kitu. Siku ameposti, namwambia post tena yeye yuko na Yolo. Yolo alikuja pale kibiashara, kwamba kuna biashara walikuwa wameongea kuhusu sijui mambo ya video sijui nini na nini na nini. Kaja pale, kafika kwake, kampiga picha. Siku hizi ana style, anaandaa wapiga picha, wanapiga picha. Hata juzi jana kama umeona sasa na ile ni clip video inatembea yeye na Hamisa Mobetto, anamseti mtu kwenye gari, Hamisa ajui. Anaongea naye Nyadundo. Bana yeye wanaongea maongezi ya kawaida. Yeye anajua kamera yangu imesetiwa kwenye gari pale, inatuchukua sisi. Anajifanya sijui anamkumbatia sijui afanya nini. Anataka kumharibia Hamisa kwa sababu Hamisa ana mahusiano mazuri sasa hivi. Yanamsaidia jamaa, anamsaidia. Na pia ninavyoona mimi kwa maono yangu, Hamisa alikuwa ameshatoka kabisa kwenye upuuzi huu, anaotaka kurudi. Akirudi kwenye upuuzi huu aenda kufeli. Nyadundo, usizalilishe watu. Nyadundo, ishi maisha yako. Nyadundo, hata hiyo issue ya Hamisa mimi sijapenda, sababu mtu anapomrekodi mwenzie kwenye gari kumshuti, ni wewe ndio umefanya setting zote. Ushaelewa? Sasa Yolo na yeye alivyokuja akamrekodi pale nyumbani kwake. Aya, niambie baada ya hapo, niambie kuna posti gani ya yeye na Yolo. Nionyeshe basi walienda hata out wapi.
Spotlight.